Karibu katika MCL Matukio leo Alhamisi ya Oktoba 12 mwaka 2017. Msomaji wako ni mimi Harriet Makweta. Katika kuazimisha kumbukumbu ya miaka 18 ya kifo cha Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Kigoda cha Mwalimu Nyerere leo kimetoa matokeo ya utafiti wa watoto wanaofanya kazi migodini na kwenye mashamba makubwa kinyume cha sheria. Mwenyekiti wa kigoda hicho Profesa Penina Mlama amesema ipo haja kwa serikali kusimamia sheria ipasavyo ili kudhibiti ongezeko la watoto wanaofanya kazi migodini na kwenye mashamba makubwa badala ya kwenda shule.
Matokeo ya awali yanaonyesha kwa bahati mbaya bado kumbe kuna watoto wengi wanafanya kazi kwenye migodi na wanaacha kwenda shule, wanafanya kazi kwenye migodi na mashamba ya biashara. Kwa bahati nzuri Tanzania hii inazo sheria, inazo sera zinazokataza watoto kuajiriwa wakati wakiwa na umri mdogo. Kuna sheria zinazolinda haki ya mtoto kielimu. Sasa hizo sheria zipo na sera zipo, lakini tatizo kubwa ni utekelezaji.
Wataalamu wa magonjwa ya moyo wameonya kuwa ugonjwa wa mafindofindo unatakiwa kutibiwa mapema, kwani virusi wasababishao ugonjwa huo wasipotibiwa huharibu vyumba vya moyo. Akizungumza na MCL Digital, daktari bingwa upasuaji wa magonjwa ya moyo kwa watoto Godwin Sharau amesema bakteria hao wana tabia ya kushambulia na iwapo wasipotibiwa kwa wakati husafiri kwa njia ya damu na wakifika kwenye moyo huweka makazi kwenye kuta za vyumba vya moyo, kitaalam valvu.
Ulaya, Marekani, ugonjwa haupo tena, washaute tokomeza miaka mingi iliyopita sababu ya hali ya maisha ilipanda na wakatoka kwenye umaskini. Sasa sisi bado tunasema ambazo zina msongamano sana, tunakoholeana na nini kwenye mabasi yetu, shule, kwa hiyo mavumbi yale, kama mtoto anasoma kule vijijini, mavumbi mengi na nini, kwa hiyo unakuta tunaambukizana sana hawa bakteria. Kwa hiyo wanaenda kushambulia makoo na sababisha mwili kutengeneza sasa hii sumu ambayo baadaye inakuja kutupiga. Na vitu vingine ni kwamba pia inaonekana kwamba hata sisi mjini tunashambuliwa na hawa bakteria, lakini ni nadra kidogo kwa watu wanaoishi mjini wanakula vizuri kuenda mpaka ile stage ya moyo kuharibika kwa sababu ya hawa bakteria, na kwa sababu pia lishe ya watu ambao wanaishi mjini wengi wanakuwa wanakula na kuishi vizuri, kwa hiyo inakuwa ni sio rahisi kidogo kwa kuenda mpaka kufika katika hali hiyo.
Ujumbe wa watu zaidi ya 300 unaomwakilisha mfalme wa Oman Sheikh Sultan Qaboos bin Said umewasili visiwani Zanzibar leo Alhamis asubuhi kwa kutumia meli yenye jina la Fulk Al Salama ambayo hutumiwa na mfalme huyo. Ujumbe huo wa serikali ya Oman umewasili katika bandari kuu ya Malindi mjini hapa majira saa 3:30 za asubuhi ikitokea nchini Oman. Katika mapokezi ya ujumbe huo, viongozi wa serikali ya Zanzibar walihudhuria akiwemo Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo Rashid Ali Juma, Waziri Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mohamed Aboud Mohamed, Waziri wa Maji, Nishati, Ardhi na Mazingira Salama Aboud Talib na Waziri wa Biashara na Masoko Amina Salum Ali. Kiongozi wa madhehebu ya Ismailia duniani Mtukufu Aga Khan ameondoka nchini leo Alhamis saa 7:25 mchana baada ya kuhitimisha ziara yake ya siku mbili kwa mwaliko wa Rais John Magufuli. Kiongozi huyo ameagwa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere na jumuiya ya Ismailia hapa nchini pamoja na viongozi wa serikali ambao ni Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Akiwa hapa nchini, Mtukufu Aga Khan alikutana na Rais Magufuli na kuzungumzia mambo matatu ambayo ni afya, elimu na vyombo vya habari. Na katika michezo na burudani, upande wa utetezi wa kesi ya kutumia dawa za kulevya inayomkabili video queen Agnes Gerard maarufu kama Masogange utaanza kutoa ushahidi Novemba 14, 2017 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mshtakiwa huyo alipaswa kuanza kujitetea leo Alhamis, lakini wakili wa serikali Adolf Mkini aliomba kwa hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri ipangiwe tarehe nyingine. Baada ya kutolewa kwa maelezo hayo, hakimu Mashauri aliahirisha kesi hiyo hadi Novemba 14 mwaka huu. Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala za magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho.
Tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi, bila kusahau kubonyeza kitufe cha subscribe chini ya video hii ili uweze kuendelea kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asanteni.